Brother wana mind kwamba hivi inakuwaje vijana wanakuja wanatuharibia muziki wa singeli, mtoto wa kiume unaanza kuimba mambo hayo, hali inakuwaje tena?
Bwana, mimi mwenyewe mablaza siwaelewi wanachokiimba. Kwa hiyo wao wasiponielewa mimi sishangaa kwa sababu mwenyewe siwaelewi wanachokiimba. Mfano mimi ukizungumzia watu kama blaza, pia wanavyovimba mimi sivielewi. Ila ndo vile tu walishapataga majina katika muziki. Ndio hivyo utafanyaje, ila mimi wanavyovimba sivielewi. Kwao pia inawezekana wakanielewi mimi. Kwa hiyo siwezi kuwa force wanielewe, ila ningekuwa naimba ujinga nisingekuwa ninasikilizwa ujue. Ukiangalia nimewazidi kinamba, nimewazidi kila kitu, wamenizidi majina tu. So mimi sijui mimi na hao nani wanaimba ujinga, kwa sababu mimi ambaye naimba ujinga wanasikilizwa sana, afu hao ambao waimbi ujinga hawasikilizwi, hawana namba yoyote. Sasa mablaza pia mimi mwenyewe siwaelewi, sasa sijui wanaimba nini.
Hujawahi pokea comment mbovu au labda watu wakahisi labda wewe kijana wanaume wako huko mashakani, wanasema wanaume wako kidogo una matatizo, kwa sababu unavyoimba ni kama unavaa uhusika wa ngoma, yani kwenye nyimbo mambo ya wanawake unakuwa unayavaa wewe unayaimba. Ndo kaka zako wanakuwa wanakataa huko kwamba kwa nini ufanye hivyo mtoto wa kiume wewe, kama unapiga kiume ume afu singeli inaonekana kama mziki fulani wa wagumu.
Bwana, mi kwanza singeli, tukirudi katika singeli, singeli ni muziki kama muziki mwingine. By the way, hata ukiangalia singeli zangu mimi formation zake na watu wengine ni tofauti. Pia kuvaa husika ni msanii. Unajua wengi sana ni waimbaji ila sio wasanii wala sio wanamuziki. Mwanamuziki mfano msanii kama labda tuseme msanii yoyote ambaye ni mkubwa, unaweza kumkuta labda msanii kama Harmonize kazungumzia matatizo, na Diamond Platnumz kazungumzia labda sijui nimpende nani. Sio kwamba hapo katika relationship, ila anawafikishia wale ambao hawapo katika hiyo, wale ambao wapo katika hiyo hali. Kwa hiyo mimi ni msanii, sio mwimbaji. Ushaona? Kwa hiyo wao waimbaji, sasa mtu unaenda kuimba singeli ambayo ishaimbwa miaka hiyo, rafiki yangu. Fanishi na mimi ambaye natunga kitu kipya, unaenda kutoa collaboration ambazo kiukweli mimi ni mwimbaji in short, kwamba nafikisha ujumbe kwa Watanzania ambaye kitamgusa, kitamhusu, ambaye kitamgusa kwa muda huo, kitamgusa siku nyingine. In short ni kitu ambacho reality kipo. Yeah.
Kwa nafasi ambayo uko nayo sasa hivi, kwa track ambazo unaziachia kwenye singeli, ukiachana na haya mambo ya kaka zako pia kusema hili na hili na hili, unajiona kwenye nafasi gani kwenye mziki wa singeli?
Bwana, kwanza mimi ninachoshukuru Mungu, singeli mimi naipambania kwa upande wangu in short, kwamba hata ambavyo navifanya tofauti na wengine wanavyofanya. Ukiangalia formation za imba singeli wote, freestyle ya maisha yao na ya kwangu tofauti. Kwa singeli ya kwangu mimi ambayo naiweka ni tofauti na ya kwao. Pia hata mimi sikuwahi kubase, yani sifuatiliagi, yani sijawahi kujifunza kitu kwa mwimba singeli yoyote. Yani sijawahi kuona mfano wote wa mimi wa kuiga. Ambapo hata ukiangalia jinsi ninavyovaa katika show, performance yangu katika show, utungaji wangu, hamna mwimba singeli ambaye anafanya kama mimi, ila wote wanafanya kama wanavyofanyaga. Kwa hiyo mimi hamna ambacho najifunza kupitia mabrother kwenye singeli, ila in short naangalia kwamba nafanya singeli, singeli ya kwangu mimi nifikishe ambapo mimi nataka. In short ukiangalia, nashukuru Mungu kuna baadhi ya collaboration ambazo nimefanya na watu wa nje ambaye sidhani kama kuna mwimba singeli ambaye mwingine anaweza kazifanya au ambaye anaweza kazipata, japokuwa na majina makubwa.
Kakani, kwenye mziki wako wewe role model wako ni nani?
Mimi sina role model wa singeli.
Ulianza vipi kuipenda singeli ukaamua kuimba singeli kama hujawahi kuwapenda wala uwafuatilii?
Singeli ni mziki ambao kwamba kila mtu kaukuta, hata hao ambao tunaona wanaimba akina Meja Kunta walikutana huko na watu akina Msaga Sumu sijui akina nani. Kwa in short ni mziki ambao upogo. Kwa kila mtu atakuja kwa tuni yake, kila mtu atakuja kwa melodi zake, kila mtu. Kwa hiyo mimi sinaga role model. Ila ninachoshukuru Mungu sasa hivi kuna baadhi ya watu ambao wanaimba kama mimi na wengine ambao wao wakubwa wananifuata mimi kuniomba vitu vya kwangu mimi. Kwa hiyo mimi nina role model ambao wao wananiiga mimi. So mimi nawaiga wao. Kwenye singeli sinaga role model ya.